Kitu gani kinakuchekesha?
Vitu vingi huwa vinanichekesha. Vinanichekesha story, yani tuna visa vingi sana kama comedy as a group. Huwa nakumbuka vitu vingi sana ambavyo vitu vingi sana nakumbuka. Nakumbuka mara kwanza wakati tunahangaika na production, Mpoki alinunua gari yake. Alinunua gari yeye kama yeye. Lakini gari bei yake ilikuwa 800,000. Gari ilikuwa 800,000. Ilikuwa inatoka Tabata, ilikuwa inapigwa rangi huku inatembea. Ikafika pale gari imekamilika vizuri, jamaa akatoa 800,000 vizuri, kwa sababu Mpoki anapenda magari. Anapenda sana gari. Kwa hiyo alipopata ile gari, kaanza kuzunguka nizunguka ile. Chombo changu hicho. Kwa hiyo maana yake mtanitegemea mimi kwenye production. Nikamwambia mjomba, singe tumepata hela no tuongeke na viwanja. Wewe unakaa kwa mamako bwana. Tuongeke na viwanja. Kwa sasa mtakuwa mnanitegemea, nikamwambia. Sasa ile gari tuliipa jina inaitwa Mchuzi Juu. Ile gari kwenye ukiingia, yani ukiingia kwenye seat ya dereva, ilikuwa ni Toyota fulani hivi mbele na kuwa ndefu, nyumba pia ndefu.
Aina gani kwanza?
Mimi sio mtaalamu sana wa magari.
Sio wish hiyo.
Wishi. Wishi kama inaonekana wishi kama V8. Ile ni kama ya kikoloni. Yaani nazungumza gari 800,000 ya kitambo ile. Sasa jiulize gari 800,000 kwa yadi ipi? Ile gari ina ukiingia hivi na matundu. Yaani ukitembea unaona lami.
Chini.
Sasa usipite kwenye madimbu, utakunywa tope zote utakula. Nyingine tena nakumbuka ilikuwa tumeenda Uingereza. Tumeenda Uingereza as a group. Kwa hiyo alitufanya mpango Tido, but neni kule mkaa pate muda wa kuchili kidogo, na nikasema poa. Tumefika airport tuko ndani. Kwa hiyo mlengo wetu alichelewa kutufuata pale. Kwa changamoto ilikuwa ni kuongea na wale wazungu. Na katika sisi kipindi kile alikuwa anaongea Kiingereza kimenyooka, ilikuwa ni mwenzetu Vengu, Joseph Shamba. Ndio alikuwa anaongea Kiingereza kicho, sisi wengine tunaongea cha kuungaunga.
Ndiyo.
Yes you know, yes yes. Yaani zile kichwa sana. Kwa hiyo wale wazungu wakasema hawa nyani hawa wamefuata nini? Mbona wamejikusanya tunatoka hivi tunajikusanya hivi.
Kama kuku na wanaye.
Sasa tunaona mzungu kama wanazungumza, unajua mtu kama anazungumza kama anakujadili unamuona kwa sababu wanatujadili sisi wale. Kwa hiyo lengo lake mzungu aje kuzungumza na mmoja wetu sisi mjomba. Kila mtu alikaa mgongoni mwa mwenzie, kila dakika mbili unakaa unaongea naye nini? Kwa hiyo Vengu sasa ndio alifanikiwa kuzungumza Kiingereza kilichonyooka, akakutana na mzungu mwenye Mwingereza. Ndio akaja kumwambia bana, sasa hapo na kutafsiria kwa sababu sio kuwepo. Kwamba naambia vipi? Kamueleza bana sisi ni the comedy, tumetoka East Africa, Tanzania, na tuna mwenyeji wetu yuko hapa. Sasa bahati mbaya.
Au ni watu wa immigration au ni
Yes. Sasa sisi ndo tumebaki sisi pale, hatujui tunaanzia wapi. Akasema okay, umetoka wapi? East Africa wapi? Tanzania. Okay, okay. Kwa hiyo anakuja inasubiria. Dakika 5 nyingi tukaja kuchukuliwa. Kwa hiyo tulipofika sasa, shafika tena Uingereza, tunaanza siku ya kwanza pili tukaanza mjomba anasema unaongea Kiingereza, kumbe ongea Kiingereza.
Mka. Dada deki.
Kiingereza masiara.